Tunapoanza tuanze mara moja bila kupoteza muda, na wanaosikiliza kaeni hivyo vizuri. Mkutano wetu ni wa amani, hatuna fujo, hatuna furugu, na tunapoendelea na mkutano huu wengi waweze kutambua Mwenyezi Mungu, ili Mungu anapoongea msikie sauti yake na kuamua kufanya mapenzi yake. Ni mkutano ambao tumeanza Jumapili na
1 2. Sawa.
1 2. Asante sana. Tunapoendelea ni kwamba mkutano huu ni wa amani. Unajua, ingekuwa ni Safaricom imeweka hapa wale watoto wa kucheza wakikata mauno, hata polisi hawaulizi swali, lakini neno la Mungu likihubiriwa unaanza kusikia ho funga, ho funga. Hapana, tuende tuone ya kwamba Mungu wetu ameweza kuwakilishwa mahali hapa, na tusiwe na hofu, tusiwe na shaka, ni kazi ya Mwenyezi Mungu tunayoifanya. Ndugu zetu wa Kiislamu, mjipange ili tuweze kuendelea na mada ya siku ya leo. Na mada ya siku ya leo ni kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Dini ya kweli na mitume. Dini ya kweli ya mitume. Hiyo ndio mada ya leo. Tunataka walimu wetu waweze kutufundisha, je, dini ya kweli ya mitume ni gani? Naam, narekebisho hapa kwamba inaitwa dini ya kweli na uzima. Hiyo ndio mada ya siku hii ya leo. Na kabla hatujaanza, mahali popote tulipo, tuweze kwa heshima kufunga macho ili tuweze kuomba. Mtakatifu, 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 Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na chemchemi za maji. Sisi ni wanadamu uliotuumba na umetupatia mioyo ili tuweze kukuabudu. Jioni ya leo tunapokuja mbele zako kwa ajili ya ibada hii, tuomba kwamba uweze kujidhihirisha mahali hapa. Tupe nguvu na ujasiri wa kuweza kusimamia neno lako katika ulimwengu huu. Yesu, haya yote yalikupata na uliweza kushinda, na umeahidi kutupa ushindi huu. Msikilizaji ambaye amejiandaa kwa ajili ya kusikiza neno lako, tunamkabidhi mikononi mwako. Fungua baraka zako juu yake, kazi za mikono yake uweze kubariki, na hata huduma anazozifanya katika nchi yetu ya Kenya uweze kumbariki kwa njia ya pekee. Serikali yetu ya Kenya tunaiombea, uwape amani, uwape utulivu, na Baba anapofanya kazi hii wasione wanafanya kazi ya hasara, lakini wawe wanafanya kazi ambayo inakutukuza jina lako. Asante kwa wote ambao wamekuja viwanjani hapa. Tunapoanza tuomba kwamba tuanze na wewe. Ndugu zetu wa Kiislamu ambao wamejitoa kufanya kazi hii, tunawakabidhi mikononi mwako, uzidi kuwabariki na kuwapa hekima ya kuweza kusoma neno lako takatifu ili waweze kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mtakatifu na unasikia sala zetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Asante sana. Viti viweze kupangwa mahali pake. Ndugu zetu wa Kiislamu wakaribie hapa na ndugu za Kristo wakaribie hapa. Naam. Na fundi wa mitambo, tafuteni ile kebo ya kuweza kuunganisha microphone ili tuweze kuendelea kwa uzuri na microphone mbili. Yule ambaye kuna namba ya Ontiri ampigie simu, kuna vifaa muhimu vimeenda na hiyo gari ili viweze kuja hapa, kazi iendelee pamoja kwa haraka.
Ontiri hapo wapi? Siapigiwe waje na hiyo ni.
Ndugu Manono, tafuta kebo kama hii mahali popote.
Pigia Ontiri tafadhali.
Haya, asante sana. Tukiwa tunangojea kebo fulani ya kuunganisha ndio tuweze kupata microphone nyingine, naomba niweze kuwajulisheni ya kwamba Wakristo na Waislamu katika mji wa Mtwapa hakuna wengine ambao wanaweza wakazungumzia masuala ya imani ama masuala yanayohusiana na amani isipokuwa wahusika na viongozi wa dini. Katika mikutano kama hii, ni mikutano ambaye inahitajika kuwa ndio inaweza kuwekwa kipaumbele sana.
Kwa ajili ya kutangaza amani. Maana unapotangaza amani kwa njia hii, watu wataweza kukubali, maana amani inatoka ndani ya vitabu vya Mungu, vitabu ambavyo vinahusiana na dini mbalimbali. Waislamu, tena jina Uislamu peke yake, unajua ni jina la Kiarabu tu, lakini lina maana ya kwamba amani. Ninaamini ya kwamba hata ukaona mtu ambaye amefanya kitu fulani baya, awe amevaa kanzu, usije ukasema yule ni Muislamu. Unajua kuna baadhi ya watu ambao hawajajua Uislamu ni kitu gani. Muislamu wa kweli hana vita na anatangaza amani mahali popote alipo, kwa sababu Uislamu ni amani. Na katika Kenya yetu hii kuna watu ambao ni wahalifu, wamefanya mambo mbalimbali, lakini wakawa wanasingiziwa Waislamu. Hiyo si kweli. Mimi kama mwalimu wa Kikristo ninaweza kusimama kidete, wale sio Waislamu. Na vile vile kuna watu ambao wanaweza wakafanya jambo wakiwa wamejificha kwenye dini ya Ukristo. Ukristo haujaruhusu mtu yoyote aweze kupiga mwenzake. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu anawaambia Wakristo wawe na amani na kila mtu. Biblia haijasema amani iwe kwa Wakristo kwa Wakristo, hapana. Wakristo wanaambiwa wawe na amani na mtu yoyote, kabila yote, dini yote. Tukifika kwenye masuala ya kujadiliana ama kuongea mambo ya Mungu, yanazungumzwa kwa amani. Kwa mfano, hapa kuna mwalimu wa Kiislamu anaitwa Anwari. Anwari na mimi urafiki wetu ni shada na pete. Mimi na Anwari tunapendana kabisa, ya kwamba Anwari hata akanipigia simu akaniambia, Dasha, mimi nimekwama mahali fulani, sina nauli, mimi nikiwa nayo nitatoa kwa simu yangu namtumia. Usije ukafikiria walimu ambao unawaona hapa tunajadiliana wao, mimi na wao ni maadui. Ukiangalia kwa hii simu yangu utapata jina la kwanza ni Abubakar. Abubakar ambaye niko nao hapa ni wengi tu ambao ni Waislamu. Tukifika kuzungumzia mambo ya kidini, hapo ndipo tunasimama kidete, kila mtu anatetea imani yake. Tukishamaliza jioni tunapigania simu, habari yako. Tena leo Anwari amekuwa kwa msikiti akiwahutubia Waislamu na akawa ameweka simu yake live. Mimi mahubiri yote ya Anwari kwa msikiti leo nimeyasikiliza nikiwa ndani ya nyumba. Ya pili, Wakristo na Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani inasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 82 inasema hivi: utawaona wale ambao ni maadui kwa Waislamu, Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, lakini utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wasemao sisi ni Wakristo. Wakristo na Waislamu ni marafiki, wanakula hoteli moja, wanatembea, wanasafiri kwa magari moja, hakuna uhasama, hakuna uadui kati ya Waislamu na Wakristo, hakuna. Mijadala kama hii, ukachukua simu yako ukaandika mijadala, itatokea mijadala yenye inafanyika South Africa, itatokea mijadala yenye inafanyika Tanzania, itatokea mijadala yenye inafanyika duniani. Kwa hivyo mijadala ni njia moja ya kuwafanya watu wa dini wakae pamoja, wazungumze. Kwa hivyo hata serikali inahitaji iweze kutabua jambo hili la kutangaza amani, maana wahusika wakubwa wa kutangaza amani ni watu wa dini. Serikali haitaweza hiyo, lakini watu wa dini wanaweza wakatangaza amani Na watu wakakaa kwa amani. Lakini kama watu wa dini watasambaza ya kwamba hawaelewani, kwa mfano kama leo tufunge mkutano kama huu alafu tuondoke, watu wabaki wakisema hey, Waislamu jameni, wameenda polisi wakafunga mkutano, hiyo itabaki amani ya mafurugu? Itabaki vurugu. Lakini Waislamu wako hapa ya kwamba wao hawajalalamika. Sasa kama kuna mtu ambaye ameenda kulalamika ni yeye na vita zake, lakini hapa ni amani, tena amani tele. Wacha nimkabidhi pia mwalimu wa Kiislamu na yeye aweze kuzungumza, maana najua ya kwamba amezunguka kwa misikiti yote hapa na wameweza kuwatangazia Waislamu waje kwa mjadala wa amani. Karibu ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Mimi naomba tu kutoa tamko ambalo limetokamana na shura ya viongozi wetu, kwa sababu barua ziliwasilishwa kwa viongozi wa Kiislamu, maimamu wakatuita tukakaa nao chini. Lakini tangu tuanze mkutano hakujatokea tatizo baina yetu sisi wahubiri na wasikilizaji wa Kikristo na wa Kiislamu, wahubiri wa Kikristo na wa Kiislamu. Sijaona tatizo lolote, ila kumetokea tetesi kutoka kwa watu kando na sio Waislamu. Niweke wazi tu kwamba wamepeleka complaint zao kwamba wana matatizo na mkutano huu. Nieleweke vizuri, sio Waislamu, sio Waislamu. Na tetesi zenyewe ni kwamba hao watu wana tatizo na mkutano huu, hawajafurahia mkutano unavyokwenda. Kwa hiyo wakaomba tu uongozi wasimamishe mkutano huu. Bwana OCS akaja hapa juzi, tukazungumza naye akasema usimamishwe, lakini viongozi ambao ni wa SDA, Seventh Day Adventist, wakaenda wakazungumza tena naye, mkutano ukaendelea. Leo tena imekuja taarifa kwamba hakuna kuendeleza mkutano, na ripoti hii imetoka kule kwa uongozi wa usalama kwamba mkutano usiendelee. Kwa hiyo mimi niwaombe radhi tu Waislamu na Wakristo kama mwenyekiti kwenye mkutano huu kwamba sisi Waislamu mara nyingi tunaangaliwa na jicho baya hata kama hatuna makosa. Kwa hiyo mimi niombe kwamba leo sisi tusishiriki mpaka ili tatizo litakapotatuliwa baina ya Wakristo kwa Wakristo wenyewe na uongozi wa usalama, tukihakikisha hiyo ndio advice iliyotoka kwa maimamu wetu na mashehe wetu kwamba tunataka watu wasiwe na mtazamo mbaya juu ya wahubiri wa Kiislamu na Waislamu kwa jumla. Kwa hiyo nakuombeni radhi Waislamu, leo hatutashiriki kwenye mkutano huu kwa kuhofia isije ikatokea sitofahamu yoyote kwa upande wowote ule, kwa kuwatuhumu Waislamu kwamba wamelazimisha mkutano uende ilhali ripoti iliyokuja imelazimu mkutano ufungwe. Na kuombeni radhi sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awape amani. Sisi tutakapopata ripoti kwamba kumeshasuluhishwa hata mwezi mzima tutafanya mhadhara, hatuna matatizo. Kazi yetu sisi ni kuhubiri neno la Mungu. Asanteni sana.
Basi asante sana, mbarikiwe sana Waislamu. Na ninajua ya kwamba kwa mazungumzo hayo imeeleweka ya kwamba Waislamu hawajaenda polisi. Hiyo kwanza ieleweke. Ya pili, naona kuna barua ambayo imefika yenye imetoka, naomba hiyo barua. Naomba hiyo barua. Barua naona imekuja. Kulikuwa na barua ambayo ilikuwa imepeanwa kutoka kwa ofisi ya OCS, na akawa amekubali ya kwamba mkutano ufanyike kwa siku 7, lakini sasa ameukanzo mkutano kwa sababu ambaye hatujui. Kwa hivyo sisi, kwa maana tumepata barua ya kwamba amesimamisha mkutano, tulikuwa tunaendelea, maana hatukuwa na barua ya kusimamisha. Sasa kwa sababu ameleta barua, sasa baadaye wacha sasa tuingie kwenye sheria tuone kama kuna wengine wanafaa waendelee na wengine wafungiwe. Sasa Mungu aweze kuwabariki sana wakaaji wa Mtwapa, tumekuwa pamoja nanyi, tumewapenda Na nataka niweze kuwapea wenzangu pia na wao waweze kusema, ili tuweze kuomba, tufunge virago, baadaye tujue tutachukua sheria namna gani. Kwa maana tayari ashaandika, mwenye aliandika amekubali tufanye, huyo huyo ndiye amesema sasa sikubali, na hasemi kwa nini. Sasa baadaye hapo kitaeleweka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia mimi nitaongea machache. Nafikiri tumekuwa hapa katika mdahalo huu kwa amani, na nafikiri wenzangu tayari wamekwisha kuwatangazia. Kwa hivyo tuendelee kuomba na jina la Yesu litaweza kushinda. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi. Kwa wale ambao walikuwa tayari wamekwisha kujitoa, wako tayari katika ubatizo, kama wako hapa tafadhali, wale wengine wakiwa wanaenda wanaweza wakabaki, ili tuone vile ambavyo tutafanya namna ili kesho wakaweze kubatizwa kama tulivyopanga. Kwa hivyo kama ulikuwa umejitoa ya kwamba wewe uko tayari kuenda katika safari hii, wengine wakiwa wanaenda, tafadhali utabaki hapa ili tuweze kushauriana na wewe. Kwa hivyo amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi na aweze kutulinda. Anapotuajalia wakati mwingine tutaweza kuendelea, lakini madamu barua imekuja, wacha from there tutajua vile tutafanya. Lakini tunasema ya kwamba sisi tulikuwa tunataka sheria ikafuatwe, lakini hatuwezi kuja kuambiwa tutoke kana kwamba sisi ni wahalifu, na ili hali wahalifu ni wengi, na tunajaribu kuhubiri Injili ili jamii yetu ije pamoja, lakini sasa unakuta mara nyingine inakuwa ni tatizo. Lakini hata hivyo tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu na hakika ya kwamba yeye ni mshindi siku zote. Bwana wabariki sana. Sijui Pastor Shivambo kama na lolote la kuzungumza.
Mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa uhai na afya tuliyo nayo ili kutangaza fadhili zake. Na kweli hii ndio tulikuwa tunaambia ndugu zetu katika maofisi ya kwamba hatuwezi achishwa mkutano kuendelea na hatuna vibali vya kustopisha mkutano wetu. Lakini mradi wameleta hii barua, mimi ni mtu wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Huwa siogopi kufa hata kama ni kwa risasi. Bora tu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio naona ndugu zetu wa Kiislamu na Wakristo tunapambana katika hali, hata kama Wakristo wanaogopa, lakini sisi hatuogopi. Lakini kwa sababu barua imefika, basi hata Biblia inasema ya kwamba heshimuni mamlaka ya wapi? Ya nchi. Na sisi ni Wakristo tunaheshimu maandiko matakatifu, wacha tuheshimu mamlaka ya nchi ili barua hii tusingatie. Je, nini kitakachofuata baadaye? Lakini tuna uhuru wa kuabudu. Mimi nashangaa sana, siku itafika ambao huwezi hata ita jina la Mwenyezi Mungu. Sijui wewe na mimi utafanyaje kama mambo kama haya itakutia uoga ili ya kwamba mikutano kama hii isiweze kufanyika. Kwa hivyo nawaombeni pole. Mkutano ulikuwa ni siku ya leo na kesho tu tuweze kukamilisha, lakini haya yametokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba mapenzi yake yaweze kutendeka katika mbinguni na hata duniani, na Mungu wetu aweze kutubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, mimi ndio kiongozi wa uhusiano bora kati ya kanisa ya Kiadventista na ndugu zetu Waislamu. Mimi mwenyewe nilifanya bidii nikaenda misikiti karibu 29 kualika, tukatoa mada, tukaagree kwamba tuweze kuzijadili kwa njia ambayo ni nzuri, lakini kwa vile kuna wanafiki ambao wametokea na kwa ajili ya maslahi ambao ni ya muda mfupi na tumeweza kupatiwa hii barua, basi mimi kama kiongozi ambaye nasimamia katika kanisa la Kiadventista Mombasa Station, basi tumeikubali na tunawaombeni radhi, kwa maana hatukutarajia mambo kama haya yanaweza kutokea. Na kwa ndugu zangu wale ambao niowaalika, kina Anwar, kina Mohamed Said na wenzako, na waombeni radhi sana, maana hii ni kazi ambayo ni ya kishetani. Mimi siwezi sema ni Mungu amekataa jambo hili. Ni jambo ambalo limepangwa kwa ajili ya maslahi ya watu fulani, maana kuna mikutano mbalimbali katika eneo hili la Mtwapa. Inakuwaje nyinyi umma mnakuja kwa jukwaa ndogo kama hili na majukwaa makubwa watu wanakosa kwenda kule? Kwa hivyo wenye ambao mna akili, ukweli huo unakataliwa.
Lakini kwa sababu wametumia nguvu, sisi tumetii na Mungu ndiye atakayejibu. Kwa hivyo, kwa hayo machache na mengi, nimeomba msamaha sana. Tuwe wale wa Kristo muweze kutuombea, ni jambo la kuvunja moyo, lakini tuombeeni kwa ndugu zetu Waislamu, poleni. Na pia kuna wengine walikuwa wanasema kwamba nyinyi ndio mmelalamika, lakini tukafuatilia tukajua kwamba nyinyi ni watu wastaarabu, hamkulalamika, maana ni jambo ambalo tuwalikeni kwa njia nzuri. Kwa hivyo, kwa niaba yangu na wale ambao waadhiri wote ambao ni upande wa Wakristo ambao nawaombeni muje hapa. Kuna waadhiri upande wa Wakristo, hebu njoni hapa nyote Mombasa Station. Hebu njoni nyote waadhiri, njoni nyote. Hawa ni wale ambao wanasoma aya za Mwenyezi Mungu vile Korani inavyosema. Ndio maana mumewaona wanazungumza kwa ujasiri. Hizi vitabu zote tu tunasoma. Kwa hivyo hawa mkiwaona hivi ni watu ambao wanasoma, wana elimu. Ni jambo ambalo la kusikitisha kwamba jambo kama hili limetokea. Kwa hivyo hapa tuna watu, hebu njoo mama yangu huyo. Njoo. Huyu ni Mama Birus Musa, anatoka Mombasa Station, Mombasa West, kule Changamwe, anafuata mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni jambo ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa uzuri. Hebu wasalimie huko.
Ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanyi ndugu zangu kwa upande ule mwingine, amani ya Bwana iwe nanyi. Na zaidi ya yote ambalo ningependa kusema, siku zozote shetani hafurahishi watu wake wanapopata njia ya kumtoroka. Ni lazima akaweze kufanya bidii, akaweze kuona ameshinda, lakini siku zote tukumbuke shetani huwa ameshindwa. Kwa hivyo hili jambo lisije likatutia wasiwasi, lisije likatutia roho mbaya, ila jambo ninaloliomba, Mwenyezi Mungu aliye mbinguni atajidhihirisha. Na yule amefanya hili, na akumbuke jambo moja tunalolisoma katika kitabu cha Danieli. Mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Nebukadneza alikuwa mfalme mkubwa sana, lakini siku moja alijikuta yuko porini akila nyasi kama mnyama. Kwa hivyo tukumbuke kuna kiboko cha Mwenyezi Mungu kwa aliyefanya haya, na Bwana akaweze kuwabariki.
Haya, asanteni. Ndio nawaambia kwamba hawa ni watu ambao wanasoma. Mkutano ushafungwa, tutawanyikeni kwa amani na msidi kutuombea. Amen.
Tuamini na kuomba. Ombi la mwisho la kutoa jukwaa hili, tuombe. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, asante kwa sababu ya mbegu ambayo imepandwa. Bwana wa mbinguni, mkutano huu kwa mamlaka ya wanadamu, viongozi katika eneo hili umesimamishwa, lakini Bwana, ninaombea mbegu ambayo imepandwa na ujumbe wa malaika watatu ambao umehubiriwa mahali hapa, watu watoke Babeli. Bwana, wote ambao wamefunguliwa macho na wako tayari kuama mchana, Kristo kawainue sasa, kawazidishie ujasiri, ili kwamba hatua ambao wamefanya Bwana wasije wakarudi nyuma. Tunaomba Jehova ukabariki viongozi wetu wa serikali, ukazidi kuwafungua macho ya pili, wakaone siri ambazo Bwana zimefichika. Tunaombea wote ambao walikuwa wanasikiliza mkutano huu, wanaporudi nyumbani, Bwana ukawakumbushe maneno haya, ukaamshe hari ndani yao, ili kwamba mbegu hii Bwana ukaifuatilie na ikazae mazao. Tusaidie siku nyingine tupate fursa ya kusimamisha jukwaa mahali hapa. Asante Mungu kwa kusikia ombi hili. Ukiwa mbinguni, piga picha hii, fuatilia kesi hii mwenyewe na ujitukuze, na wote ambao wamesikia habari hizi wakajue wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, na sote tuseme amen.
Asante Bwana.
Haya, na wale ambao waliweza kusikia ujumbe na wale ambao wangehitaji kujiunga na imani ya kweli kama vile ambavyo wamekuwa wakisikiliza, kanisa iko hapa chini tu, ambapo hata ningetaka watu ambao wanaweza wakaelezea vizuri mahali kanisa iko. Kama wewe utahitaji kujiunga nasi katika ibada ya roho na kweli, utaweza kusikia vile utakavyoelezewa, vile utakavyofika kanisani. Mungu awabariki. Mimi nimewapenda watu wa Mtwapa, lakini ikiwezekana sasa kesho, Mungu akipenda, ama kesho kutwa nitaweza kusafiri na kurudi mji wa Nakuru. Nipeleke nini wakaaji wa Mtwapa? Nitapeleka salamu za kutoka Mtwapa. God bless you all.
Asante sana kanisa letu la Seventh Day Adventist Church katika Mtwapa hapa, zote kesho tutakutana hapo katika kanisa la Mtwapa Central SDA Church. Liko pale, ukipita na hii njia hapa unaenda pale Lasado, unapiga kona on your left, unaenda pale shule inaitwa Academy ya Golden Key Maris. Ukiwa hapo Golden Key Maris, kanisa letu liko hapa Mtwapa Central SDA Church. Bodaboda hao wote wanapajua pale mahali. Ikiwa utaona kwamba utapotea, panda bodaboda, fika pale kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 mpaka jioni tuko pale kanisani kwa ajili ya huduma takatifu siku hii ya kesho ya Jumamosi. Mungu aweze kutubariki zote, na kama kuna wale ambao walijitoa tukachukua majina yao, namba zao za simu tuko nazo, tazidi kuombeana, lakini kwa saa hiyo ambao wako tusonge hapa ili tuweze kushauriana. Mungu wetu atubariki na amani ya Yesu ipate kuwa juu yenu kila mmoja wenu. Pia tunajulishwa kwamba zile kanda ambazo tulikuwa tunafanya hapa mihadhara ama mdahalo ziko kutoka siku ya Jumatatu, Tuesday, Wednesday na Thursday. Zote ziko tayari kwa shilingi 100. DVD yako utaweza kupata ili ujionee nyumbani.